Ndugu wanahabari, kwa mara nyingine tumeitana kwenye mpaka wetu hapa Tunduma ili niweze kutoa taarifa ya msako operation ambayo tumeifanya ya kukamata vipodozi haramu. Kama nilivyosema kwenye taarifa zangu mbalimbali kuhusu vipodozi hivi kwamba operation hii ni operation endelevu, sio operation kitoto. Ni operation endelevu, ni ya kudumu, na nimeapa kwamba nitahakikisha mpaka watu wote wanaojihusisha na kusafirisha vipodozi hivi ambavyo vimepigwa marufuku kuingia nchini mwetu wanaacha biashara hii na kufanya biashara zingine halali. Ni kwamba leo tarehe 6 mwezi wa 5 majira ya saa 8 za usiku, askari wakiwa doria pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama walifanikiwa kukamata hii kenta namba T 910 ABN ikiwa imepakia maboksi 199 ya vipodozi mbalimbali ambavyo vipodozi hivi haviruhusiwi kuingia nchini mwetu kwa sababu vina viambata vyenye sumu. Kwa mfano, kuna kiambata kimoja ambako kipo kwenye vipodozi hivi kinaitwa hydroquinone. Kiambata hiki ni hatari kweli kweli kwa ngozi ya binadamu. Kwa hiyo viambata vyote hivi vina hicho kiambata cha hydroquinone. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu vipodozi hivi haviruhusiwi kabisa kuingia. Sasa wakiwa kwenye doria hiyo walikamata kenta hii namba nimetaja hizo T 910 aina ABN aina ya Mitsubishi Canter, na bahati mbaya hatujajua mmiliki ni nani, maana kile sehemu ambayo takiwa aandike jina la mmiliki wamefuta, na dereva alivyosimamishwa akaingiza kwenye sheri moja ya Panon, na alivyotakiwa kuleta kituoni gari akasema mbovu, akajifanya anatengeneza, alafu akakimbia na kuacha gari pale. Kwa mpaka sasa hatujajua mmiliki ni nani, na je, huyo mwenye kenta ndio huyo huyo aliyekuwa anaendesha au kuna mmiliki mwingine? Natoa wito kwenye mwenye hii gari, kama naona ajisalimishe polisi kwa usalama wake na atuletee huyo dereva aliyekuwa anaendesha hii gari. Jumla ya maboksi haya 199 baada ya kupata tathmini kutoka kwa wenzetu wa idara ya TRA na TMDA kwamba kama vipodozi vingeuzwa vingekuwa na vingeleta shilingi, vingekuwa na jumla thamani ya shilingi milioni 98. Hii ni hela nyingi sana. Natoa wito kwa wafanyabiashara wa biashara hii, fanyeni biashara halali. Mimi nimeapa kupambana na kuhakikisha nakomesha kabisa biashara hii vipodozi haramu hapa mpakani. Huku mpakani kuna biashara nyingi sana za halali. Kuna biashara ya mazao, kuna biashara ya bidhaa mbalimbali ambazo zimeruhusiwa kuingia nchini. Kwa nini mhangaike kuingiza nchini haya mavipodozi ambayo yamekatazwa kuingia nchini? Mnakumbuka majuzi tumekamata ile lori. Mpaka sasa nitoa wito kwamba mwenye gari ajitokeze atuletee huyo dereva na mwenye vipodozi, lakini mpaka sasa hawajajitokeza. Sheria ziko wazi. Tumetoa muda ambao siusemi hapa. Ikifika muda huo hawajajitokeza, basi serikali itataifisha gari hii na kuteketeza mavipodozi haya. Lakini akijitokeza mwenye gari na dereva akaja, basi tuwafikishe mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Narudia kutoa wito kwa wenye magari, ajilini watu ambao ni madereva ambao ni waaminifu, watu ambao mnawafahamu, watu ambao hawawezi kuwaangusha, na muwe mnatoa maelekezo wajiepushe na biashara hii. Biashara hii ukikamatwa, gari na mzigo vinataifishwa. Kwa hiyo kuweni makini, na mimi niko hapa napambana na hii biashara mpaka nihakikisha nikomeshe. Na sio magendo haya, kuna magendo mengine. Sasa hivi kumeanza kuzuka magendo ya sukari, na hiyo tunapambana nayo. Sukari kuingia nchini haijaruhusiwa. Tanzania tunao sukari ya kutosha, hatuhitaji sukari kutoka nje. Na mnafahamu sukari yetu inauzwa kwa bei elekezi, serikali imeshatoa. Kwa wale wote ambao wataingiza sukari kutoka nje tutawakamata. Sukari hairuhusiwi kabisa 1% hata ukilipa kodi, sukari tulionayo inatutosha. Na taratibu za kuingiza sukari nchini, nafikiri waziri wa biashara na wa kilimo wameshatoa maelekezo. Kama unataka kuagiza sukari nje, basi fuata utaratibu ambao serikali imepanga. Asanteni sana.
Jina hili la Mwarabu kwa kesi hii ya vipodozi vinavyovuka isivyo kihalali mpakani linatokea ni kwa mara ya pili. Pengine kuna uchunguzi wowote uliowahi kufanyika kubaini huyu Mwarabu ni nani hasa? Amekuwa ni maarufu sana katika biashara hii na bado hakomi.
Pengine kuna majibu gani ya kipolisi?
Na vile hata mimi leo ni mara ya tatu kukamata vipodozi vyenye jina la Mwarabu, lakini tumejaribu kutafiti huyu Mwarabu ni nani na yuko wapi, hatujafanikiwa. Nafikiri hii labda ni nickname anayotumia, lakini uchunguzi bado unaendelea, tutamjua tu. Za mwizi mnafikiri mnafahamu ni 40.
Jua kwamba nani, jitihada za kuimarisha usalama kwenye maeneo yote ya mpakani na kudhibiti uhalifu bado zinaendelea. Lakini je, dereva huyo ametoroka na mpaka hivi sasa hajajulikana alipo. Hakuna utaratibu wote ambao mna uwezo kuufanya ninyi kama polisi kwa ajili ya kubaini kwamba mmiliki ni nani hata kama ametoroka?
Kujua mmiliki ni rahisi. Kama namba hizi ni namba halali, hizi namba T 910 ABN hii Kenta, tutapeleka TRA. TRA watatupa particulars za mwenye gari. Kwa hiyo kujua mmiliki wa gari ni rahisi, ila kujua dereva ni nani ni jukumu la mmiliki wa hii gari kutuambia aliyekuendesha gari ni nani. Ndio.
Mpaka wa Tunduma una vichochoro vingi sana na biashara haramu zinapita sana huko kwenye vichochoro, wengine hawapitishi kwenye magari. Sasa kama jeshi la polisi mnachukua hatua gani mpaka sasa kuhakikisha kwamba hamna biashara haramu zinazopita kwenye vichochoro?
Tunduma kama ulivyosema mwenyewe kweli ni mpaka mrefu, lakini kuhakikishie mwandishi, tumejipanga. Vichochoro vyote muhimu tumeshaviziba, vyote muhimu, na ndio maana unaona tunakamata baadhi ya mizigo hii. Vichochoro vyote muhimu tumeziba, labda waanzishe vichochoro vingine ambavyo nao watapata shida kupita, lakini vile vyote muhimu vinajulikana na tumeziba. Pita uchochoro wote uone kama hujakamatwa. Ndio.